Tupo kwenye gari kwanza bwana, mvua huko nje imenyesha, manake umeongea maneno mazito sana mpaka mvua imeamua kumwagika sasa. Bwana, mimi nataka tuzungumzie baadhi ya nyota ambao kocha wa Young Africans Miguel Gamondi ameonekana kama ni mzito katika kufanya rotation ya kikosi, kwa sababu wapo nyota ambao walikuwa wanacheza wanapata nafasi, wakina Shua Boy tunaona sasa hivi nafasi zao zimekuwa finyu, wakina Kibwana Shomari ambaye sasa hivi hata akikosekana Yao Kouassi atacheza Dikijobo, akikosekana Dikijobo atacheza Dennis Nkane. Baadhi ya nyota wamekuwa nafasi yao finyu sana kwenye kikosi, hawapewi nafasi ya kwanza, lakini ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wamecheza mpaka kombe la shirikisho, wamecheza timu ya taifa, lakini hawacheze, wapate nafasi. Wewe mtazamo wako katika hili ni nini?
Mimi kwanza mtazamo wangu lazima tuheshimu mawazo na maoni ya mwalimu. Lazima tuheshimu mawazo na maoni ya mwalimu.
Ya mwalimu.
Mwalimu tumempa kazi kwa sababu kwa ajili ya kutufikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo kama mwalimu anachoona ni sawa kutokuwachezesha wachezaji, basi klabu iwaache. Si unaelewa? Kama mwalimu anaona Shomari Kibwana hastahili kucheza kwenye timu yetu, amwache. Leo hii tangu mechi ligi imeanza mpaka leo tumuone Shomari Kibwana. Yuko wapi?
Si hana fursa, hana nafasi ya kuanza kwenye kikosi?
Sasa kama hana nafasi ya kuanza kwenye kikosi, mwalimu amwache. Amwache kwa maslahi ya national team, amwache kwa maslahi ya kulinda kipaji cha kijana wetu. Sisi wa Tanzania tuna shida kubwa ya wachezaji. Na Shomari Kibwana alianza vizuri chini ya Nabi. Shomari Kibwana alitupeleka mpaka fainali ya kombe la shirikisho, nyinyi mashahidi. Leo Shomari Kibwana yuko wapi?
Na alicheza fainali.
Yuko wapi leo? Klabu imekaa kimya. Tukizungumza tunaonekana mamluki. Sisi tunazungumza kwa sababu ni wanachama. Sisi tunazungumza kwa sababu tunalipa ada zetu za wanachama. Kwa hiyo lazima klabu ikae na CEO, ikae na meneja wa habari, watuletee statement, yuko wapi Shomari Kibwana? Dirisha dogo si linakuja kesho kutwa. Basi watuambie kwamba huyu hayupo kwenye mipango ya timu.
Ukina Jonas Mkude, ukina Dennis Nkane.
Bede, kuna wachezaji wanalipwa zaidi ya milioni 20 kwenye timu yetu. Lakini wachezaji hao wanacheza dakika 5, dakika 10.
Wakina nani tena Dosa?
Wapo. Wewe uone. Wewe tangu ligi imeanza Shua Boy kacheza mechi ngapi?
Kalamba jana.
Tangu ligi imeanza Kennedy Musonda katumika dakika ngapi? Tangu ligi imeanza Shomari Kibwana kacheza dakika ngapi? Mmekaa kimya waandishi.
Sasa sisi tufanye nini?
Tuje tufungwe mseme tumeshuka kiwango. Tuje tufungwe mwanze kutupa kashfa zetu. Sisi ama mimi natamani Engineer Hersi kupitia CEO wake, kupitia meneja wake wa habari, watuletee taarifa rasmi ya Shomari Kibwana. Ni kawaida mwalimu kusema mchezaji huyu akae kwenye mfumo, ni kawaida. Na ndio maana umemwona Erik ten Hag alisema wazi, Cristiano Ronaldo mimi anifanyaje? Hanifai. Klabu ilimwacha ikumwacha.
Nilimwacha.
Kwa nini Shomari Kibwana atupe taarifa yake? Anaumwa?
Yupo fiti.
Mbona kuna mambo mengine taarifa inatoka? Bede, nyinyi waandishi mtusaidie kupaza hizi sauti. Tunahitaji kujua alipo Shomari Kibwana. Tunahitaji kujua nini anafanya Shomari Kibwana. Tunahitaji kujua nini hatima ya Shomari Kibwana. Shomari Kibwana akatusaidia sana. Timu yake ya klabu, timu ya taifa. Leo tunakwenda national team kesho kutwa. Bado timu yetu kuna maeneo hayana backup. Akiumia Msindo anacheza nani kwenye timu yetu?
Hakuna.
Sasa watueleze Shomari Kibwana yuko wapi? Na kwa nini hachezi? Hivi mazoezini mnamuona?
Kwenye picha sana anaonekana pale wakimpost.
Wanamposti kwenye picha. Benchi la ufundi kwenye sabu.
Hayupo, anakaa jukwani.
Anakaa?
Jukwani.
Ndio haki ya mchezaji kukaa jukwani. Kama mchezaji ameona hivi sasa hastahili kuendelea kwenye kucheza klabu, na sio dhambi. Nimekupa mfano Cristiano Ronaldo kutoka Madrid kwenda Juve, kutoka Juve kuja Man U, kutoka Man U kwenda kule Uarabuni.
Al Nassr.
Makocha amesema huyu akae kwenye mfumo wao. Sisi kwa nini kama taasisi tunashindwa kutoa taarifa za Shomari Kibwana?
Kipi kifanyike? Maanake umeonekana kusema wapo baadhi ya nyota ambao wanachukua hela nyingi lakini hawapigi mzigo ambao unaendana labda na thamani ambayo nyinyi mmewapa, na ukienda mbali ukisema kwamba hizo ni ada zenu wanachama ndo zinawatoa zinawaumiza. Ni wachezaji gani hao ambao wewe unafikiri labda wanapewa mzigo wa kutosha lakini hawajafika kwenye yale matarajio?
Wapo. Nimekupa mfano Shomari Kibwana. Hivi Shomari Kibwana anakosa milioni 2 kwa mwezi?
Akosa.
Kennedy Musonda anakosa milioni 10 zaidi kwa mwezi?
Akosa.
Mimi jana ndo nimemuona Kennedy Musonda kaingia dakika 67. Jana.
Na katupia.
Nampongeza kwa hilo. Kwa hilo nampongeza. Lakini mechi zote Kennedy Musonda anaingia baada dakika 5 mpira kumalizika. Ikifika mwisho wa mwezi anatia milioni 20, milioni 15 mfukoni. Watu wale hapo umetaja mshahara, bado marupurupu, bado usafiri anaotembelea, bado anapolala. Hiyo ni mali ya kina nani?
Ya Yanga.
Mtu wa kitengo cha nani? Cha wanachama, ndugu yetu Ibrahim Samuel anafanya kazi kubwa kuhakikisha wanachama wanaongezeka. Na anatuambia hizi kadi mnazolipia za wanachama ni kwa sababu ya kulipa wachezaji wetu, ni kwa sababu ya kuendesha gharama za timu. Na sisi mitaani tunakuwa vipaumbele kuipambania klabu kuhusu watu kujisajili. Mimi ni miongoni mwa hilo kwenye kampeni niliyoipiga muda mrefu. Lakini hela zetu, mbona watu wanachukua dakika 5 kwa milioni 20? Kama mwalimu anaona watu wahitaji kwenye kikosi chake, awape uhuru wa kwenda. Leo hii ukisema unaonekana wewe mamluki. Leo hii ukisema unaonekana umetumwa na watu wa Simba. Ukisema haya watu wanakutukana. Sisi tunakwenda uwanjani. Juzi tumekwenda Chamazi saa 3 tumeenda kuangalia mechi. Unajua nyumbani tunarudi saa ngapi?
Saa 6.
Sisi hatuna familia. Lakini tumekwenda kwa mahaba ya timu yetu. Tumekwenda kwa kuisupport timu yetu. Basi na klabu pia tusupporti.
Lakini tunaambiwa wewe baada ya kumsifia Mavambo.
Wanasema baada ya kumsifia
Mavambo kuanzia hapa kijiweni kwenu kama umewekwa kando hivi.
Mimi taarifa hizo sina. Taarifa hizo mimi sina. Lakini kama wanaona kwamba mtu akisema ukweli anahitajika kutengwa, mimi niko tayari kutengwa. Sawa? Kama wanaona mtu akisema ukweli ndo ana nafasi ya kutengwa, sawa, mimi nimeridhia hilo. Lakini nakwambia tena, football ni mchezo wa maoni. Football ni mchezo wa wazi. Nimetoa maoni yangu kusema Deborah amecheza vizuri. Wao wameona hilo ni kosa? Hilo ni kosa kwako wewe, kosa?
Sio kosa, ni football.
Bede, kuna watu zaidi ya milioni wananiangalia. Nikija nikisema Deborah acheze vizuri, watanionaje?
Sio mtu wa mpira.
Na wewe unataka niwe hivyo?
Hapana.
Alhamdulillah. Tupambane kujenga timu yetu. Na ndio maana nikakwambia hakuna mwana Yanga yoyote ambaye jana amechukizwa na ule ushindi. Na ndio ambao tulikuwa tunaupigia kelele.
Kwa booster mlokuwa nalo mna deserve ule ushindi.
Zaidi. Booster ile ndo tumempiga Simba 5.
Bwana Masanja.
Sawa? Booster ile ndo tumempiga Simba 5.
Azam 4.
Azam kachukua 4. Kasi ya juu Azam tulimpelekea. Kwa namna Azam tulivyomkimbiza mpaka mabeki wao wanajifunga. Kina Diao sijui Diaby wale. Boka anavyowakimbiza namna hii. Kwa lazima wachezaji wajitoe 100%. Na mimi nimefurahi sana ushindi wa jana kwa sababu umetupa spirit ya winning ya goli nyingi. Tunakwenda kucheza na Simba. Simba atakuja kuingia na mentality kwamba jamaa mchezo ulimalizika wameshinda goli ngapi?
4.
Tucheze kwa tahadhari zaidi. Lakini tungekwenda kwa goli moja, Simba singetuogopa. Lakini sasa naamini Simba anakaa na umiza kichwa. Wale jamaa wamerudi kwenye hali yao ya kawaida. Watakuja kwa tahadhari kubwa sana Simba.
Si ndio mechi itakuwa ngumu sasa?
Mechi ya Simba na Yanga hii ngumu. Lazima tumfunge Simba.
Lazima mfunge.
Lazima tumfunge Simba.
Lakini msimu huu umeanza mkamfunga goli moja na wakaonekana kupambana.
Ulitaka tuwafunge ngapi?
Watu wakasema bwana kama ni nguvu ya soda ya mnyama, yani kwamba sio performance yake kama alikamia.
Na wao wenyewe tulivyofunga moja wamemshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah tumefunga goli moja na Yanga. Sio mchezo babu.
Elie Mpanzu.
Stephane Aziz.
Elie Mpanzu bwana ametua, moja kati ya winga bora sana Afrika Mashariki na Kati.
Stephane Aziz Ki. MVP.
Ndio unamfananisha naye.
Hawezi wakawa sawa hao.
Nani hatari?
MVP.